Sogea karibu yangu uone mwanya. Ai. Sogea karibu uone mwanya. Sogea hapa karibu basi.
Wewe fungua mlango basi.
Viatu uliacha nje.
Wewe Stella.
Eye, ndiyo niliacha nje, kwani nani huyo?
Hivi si viatu vya mwanaume. Fumaniji.
Hota tena nedo tayari hikolamasa.
Jamani wauni fumaniji.
Ugoni mamedo nkondo.
Fungua mlango Stella.
Ino nkondo jamani, we binti, umeniingiza kwenye matatizo makubwa. Nilikuwa nasikiaga tu kwenye stori za mjini kwamba kuna bwana mdogo kakamatwa na mke wa mtu kashogwa pilipili kwenye kichungi. Leo naona kabisa yanataka kunitokea mimi. We binti, si nilikwambia mimi kwamba nitafutie hata jikoni, hata chooni, mimi nitalala kuliko kunileta ndani kwako. Haya si matatizo mengine haya. Unajua mume wako ataniacha leo.
Sio mume wangu bwana, ni hawala tu, hawezi kukufanya chochote. Na wewe ulichokosea ni kuacha viatu nje. Viatu umeviacha vya nini? Asingeona hivyo viatu, mimi ningemwambia tu aondoke arudi alikotoka. Lakini kama kaona viatu tayari anagundua kabisa kwamba humu ndani nimeingiza mwanaume.
Wahuni njoni fumaniji.
Hapo hapo ndo pabaya.
Wajolo.
Hapo anapoita wahuni ndo pabaya.
Mamedo. Kwani wahuni watanifanya nini? Ila Hasani mimi, Hasani Kibinu mimi, kilichonileta mjini ni bikachala. Ya nini leo kuingia kwenye majumba ya wanawake za watu? Wahuni wanivuna kichele dielo. Wahuni wanivuna kichele. We binti, mwambie mme wako kwamba huyu bwana alikuja tu kutafuta hifadhi, sio kwamba nimekuja kumchukulia mke wake. Jamani, jamani, ngondo
Anapiga kelele. Hivi wewe babu una akili kweli? Huna akili hata kidogo. Yaani badala ya kukaa kimya, utafute namna hata ya kujificha uvunguni, wewe unatia kelele. Hivi unawajua wajoro vizuri wewe? Unawajua wajoro hao wauni anaowaita? Ni watu wa hatari sana. Kauli mbiu yao ni moja tu. Amtaka cha uvunguni sharti ainame. Utaweza kuinama wewe? Na kuuliza utaweza kuinama?
kwa kiuno gani nilicho nacho mimi? Siwezi hata therusi. Lakini we binti, si nilikwambia kwamba haya ni matatizo makubwa unanitafutia. Kwa nini usinitafutie sehemu nikapumzika, nitulie? Jamani, kondo.
We baba, hebu tumia akili basi. Acha kutia kelele. Tafuta namna ujifiche. Ingia uvunguni. Hivi unawajua wauni vizuri wewe? Mimi hofu yangu kubwa ni wauni. Ingekuwa ni Shemtoe peke yake, nisingekuwa na wasiwasi kwa sababu mimi mwenyewe namuweza. Lakini hao wahuni ni watu wabaya kweli kweli.
Kama kufungua.
Watakufanya kitu kibaya.
Oya, fungua mlango.
We Shemtoi, usigonge mlango kifala namna hiyo. Hujawahi kulipa kodi hapa.
Umeingiza kidume mkavunja ule.
We baba, jifiche. Jifiche babangu.
Sasa nikijificha nitajificha wapi na mwili? Kwani huyo Shemtoi ana maumbile gani? Yani kwa mfano ana maumbile gani?
Ana maumbile gani tena? Kivipi sijakuelewa?
Yani inamaanisha hivi, huyo Shemtoi ana mwili gani wa kupambana na kitufe kama mimi?
Aha, sasa ukisema maumbile mimi unanichanganya. Ungesema mwili, body. Kimsingi ni kwamba mimi nimekwambia Shemtoi sina wasiwasi naye. Kana mwili mdogo tu ni kabeabea, ndio maana nimekwambia mimi hata mimi mwenyewe nakaweza. Hakana shida. Issue ni hao wauni wanaowaita. Hao ndo watu wabaya kweli kweli.
Wajolo, njoni huku kuna fumani.
Oho, tayari tayari kimenuka, anavunja mlango.
Njoni mlango.
Ase avuna mlango huyo. Mwambie asivunje mlango basi.
We jifiche bwana. Huo mlango atauvunja tu, hakuna namna nyingine, siwezi kumzuia. Jifiche.
Akakandele ndemwa yake akaja. Hasa nitajificha wapi mimi wewe? Nitajificha wapi? Hakuna sehemu ya kujificha humu. Hata nikijificha, wakiingia humu ndani lazima watanipata tu. Ila ba ushaniingiza kwenye matatizo tu. Yaani actually tayari ushaniingiza kwenye matatizo.
Kama faro naishi mimi huu mlango siwezi kuvunja. Ngoja nikuwaoneshe sasa wafu mwenye nguvu.
We Shemtoi. Shemtoi.
Navunja huu.
Shemtoi, usivunje mlango huo.
Niache, navunja mlango kuna ndizi nyie.
Jamani, hiya usekuntoneka, nina mwanangu kwa mgongo. Nina mwanangu kwa mgongo, usekuntoneka, nina mwanangu kwa mgongo.
Fungua mlango navunja.
Kama chizi, hebu kaa kimya huko. Ulione, umekataa kujificha. Utulie, ukae kwa kutulia kabisa. Usubiri tu waingie humu ndani wakukamue nyunga. Yaani mimi kinachoniuma ni kwamba wakiingia humu ndani wakakuona wewe, watanisema sana. Watanisema vibaya mno. Nimekosa mwanaume wa kumuingiza ndani. Nimeanza kuingiza mafurushi. We si furushi kabisa.
Furushi mdweko.
Bwana we usekuntoneka nina mwanangu kwa mgongo, usekuntoneka nina mwanangu kwa mgongo, usekuntoneka. Woi jamani, kondo!
Nyoko.
Ha, kumbe mwanangu Bakari. Bakari mwanangu.
Acha shobo mzee. Alafu Stella, hujaona mwanaume mwingine wa kunichiti naye? Unakuja kunichiti na baba yangu mzazi. Hivi kumbe wewe Stella ni mshenzi kupitiliza. Mzee, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza jina la Bakari huku halifahamiki. Huku watu wananijua kwa jina la Shemtoi. Alafu leo nitakukataa live bila chenga. Leo nakukataa mzee.
Sasa unanikataa vipi wakati mimi ndo baba yako mzazi Bakari? Mimi ndo baba yako mzazi, huwezi kunikataa. Ninayo furaha kubwa kukutana na wewe mwanangu. Yaani leo ndo nimeamini kwamba damu mzito kuliko maji. Ndio maana hii fumanizi mimi nilikuwa siwazii sana.
Huiwajii au vipi? Huna wasiwasi kabisa. Yaani mzee, umetoka kijijini, umekuja mjini kuja kunitafunia demu wangu, si ndio? Alafu unasema eti huna wasiwasi kabisa. Damu nzito kuliko maji. Hapa kinachobadilika ni ile tu mtaka cha uvunguni sharti ainame. Lakini kipigo leo utakila. Leo utakula kipigo cha mbwa kala mayai, mshenzi mkubwa. Shemtoi, hebu kuwa na heshima basi. Huyu ni baba yako. Kumbe huyu ni baba yako mzazi kabisa, alafu unamfokea kiasi hicho. Kuwa na heshima wewe. Kaa kimya and stop talking. Shut up your mouth.
Kiingereza hicho mwanangu.
Nakijua vizuri sana. Nimejifunza kupitia application ya Teacher Zungu iliyoko Play Store. Sikiliza Stella, ungekuwa unaijua thamani ya wivu wangu mimi na mapenzi kwako, na ungejua kwamba heshima ni kitu gani, usingeimwaganya hadi kwa mzee wangu. Kwa nini umeimwaganya hadi kwa mzee wangu? Nimeimwaganya saa ngapi? Sijaimwaganya.
Hajaimwaganya kweli mwanangu. Hajaimwaganya. Mimi ndio kwanza nilikuwa nimeingia hapa ndani. Nilikuwa natafuta hifadhi tu, sehemu ya kulala mwanangu, si vingine.
Haiwezekani. Kwa nyumba gani aliyokuwa nayo huyu? Yaani umetembea nyumba zote za hapa mjini za kifahari, zenye vyumba hadi vya kulaza kuku. Umekosa, umekuja kulala kwenye shingo ya demu wangu. Hilo swala haliwezekani. Sasa mimi nakwambiaje mzee? Hapa leo utaiona ya mwana. Stella, hebu toka nje nipishe.
Abe?
Toka nje. Nyo, unataka kumuumiza mzee wa watu? Mimi sitoki hapa. Alafu isitoshe huyu ni baba yako Shemtoi. Hebu kuwa na heshima wewe. Asa pachu pachu na bataka na baba muuza leo karuka naye. Pechope na mchaka mjomba nchumari. Msinipandishe masheta yangu ya shingeli. Msinipandishe mashetani yangu ya kishingeli. Sasa mtaamua nyinyi. Nawapa option. Either unipishe Stella nimalizane na mzee, au niite Wajoro waje wamalizane naye.
Niite Wajoro. Wajoro!
Acha Shemtoi.
Naita Wajoro kwenye
Acha bwana, si unajua wale vijana walivyokuwa wahovyo. Achana nao, mimi nakupisha.
Ondoka.
Naondoka. Wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu, na sio ndoto zangu tu. Kila mwanamke mrembo mweusi kama mimi akikuona tu Sam, lazima atavutiwa na wewe.
Na mimi ninavyopenda ngozi nyeusi unanichanganya sana Rusi. Nilivyokuona tu nikasema yes, that is my type.
Black, white, alafu tupate katoto. Sipati picha kwa kweli. Yaani hata sipati picha, I can't imagine. Ako katoto katakuwa na rangi fulani hivi, Africanist.
Umefika hadi huko Lucy. Kwa nini umefikiria hivyo?
Mimi nina future na wewe Sam, sitaki mapenzi yetu yaishie hapa tu. Nataka haya mapenzi yawe ni ya kufa na kuzikana, tuje kuwa na familia.
Usijali Lucy, mi mwenyewe natamani iwe hivyo.
Nitafurahi sana baby kama itakuwa hivyo. Vipi yule rafiki yako mwimba singeli alifika nyumbani salama kweli?
Oh, kwa nini unauliza hivyo?
Unajua tumetoka pale usiku sana. Alafu bora sisi tulikuwa tunatembea kwa kampani, tuko wawili watatu, lakini yeye alikuwa peke yake kabisa.
Lucy bwana, yule mtoto wa kiume kivyo vyote vile atakuwa amefika nyumbani tu salama.
Okay, tujiandae tulale basi.
Ah, gari za polisi hizo usiku wa manane, kuna nini tena? Yaani kwanza umelaaniwa we mtoto, laana sumaka, kwa sababu nilivyosikia kwamba yule ule mgong'onda kiasi kile mbabako mzazi, mie nkalegea na kuchoka lege lege, kwa sababu haiwezekani bako mzazi umtie kipigo cha mbwa kula mayai namna ile. We mtoto laana kweli weye. Halafu kuna matukio kede kede mtaani yanaendelea. Uko katika genge la wahuni, we ni mwizi eh? We ni mwizi robadi mkubwa we.
Shaibilisi alinipanda, ningefanya nini?
Silijikuta najitetea sababu napanga kiunooni, ila afande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa, ile kesha lobali afande nimeshingiziwa. Ai, afande nilegeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba.
Lana. Kamba silegezi.
Mchumba ndo amesababisha afande. Stella huyo.
Ala, pumbavu karabushi mkia wa kenge. Hapa kamba leo hailegei hadi baba yako mzazi atakapotoka hospitali kuja kukuombea msamaha ndo utatoka hapa. Wamgong'onda vibaya sana babayo we. Hadi apelekwa hospitali kede kede, hajiwezi. Nya tu ya mtoka. Afande Kwicho, mtie selo huyu.
Yes afande. Vipi afande, kulikoni?
Afande, huyu bwana mdogo unayemwona hapa ni haramia huyu. Ana mapigo mabaya, tena mapigo yake huwa nayaonaga kwenye TV tu. We ushawahi kumpiga mtu kiasi cha kutoa nya bila sababu yoyote? Sa huyu kapiga mtu huyu. Tena si mtu baki, babaye mzazi. Ili ni katili hili. Tia selo hili li bwana.
Aisee we bwana mdogo, imekuwaje umtie kipigo baba yako mzazi kiasi cha kudondosha nya namna hiyo? Sio mimi, ibilisi huyo alinipanda.
Kenge mlamba cheche, barambushi masharubu kanyweleza kwapa za mwenda wazimu. Mshenzi mkubwa we bwa mdogo. Wamtia kipigo babayo kiasi cha kutoa nya, halafu nasingizia ibilisi. Ibilisi aingiliaje hapo katika ugomvi wako we na babayo? Sami nakwambiaje, utalala selo hadi babayo atakapopona akaja hapa kituoni kukuombea msamaha. Afande Kwicho, tia selo hili balambushi kubwa hili.
Yes afande. Sasa weye bwana mdogo, mie kazi yangu najua yataka nitumie nguvu kidogo, lakini leo sitaki kutumia nguvu hata kidogo. Wauona huo mlango? Pita katika huo mlango nikuelekeze ni wapi na kwenda kukufungia. Utakaa huko hadi babayo atakapokuja, kama mkuu alivyosema hapa, ndipo tutakapokuachia. Haya, ongoza njia tuondoke. Haya, ongoza tuondoke.
Anasemaje huyu?
Ibilisi anataka kunipanda tena kichwani. Jamani, ibilisi anataka kunipanda tena kichwani. Ai ai. Ibilisi anataka kunipanda tena kichwani. Ai ai. Sitaki utumbo. Sitaki utumbo. Mimi hapa sitoki, siondoki. La nasumaka. Afande, hivi una uhakika huyu bwana mdogo akili zake ziko sawa kweli? Mbona kama ana kabwegele? Ana kabwegele huyu bwana mdogo. Kwani ni kitu gani ambacho kimefanya mtie kipigo babaye? Amekwambia ni kosa lipi hasa lilofanya amtie kipigo baba yake?
Kwicho, mie nachoka ujue nalegea. Kwani we wakati anazungumza ulikuwa wapi? Si ulikuwepo hapa? Kasema ibilisi alimpanda. Hicho ndo kilichosababisha amgong'onde vibaya mno babaye. Na hapa saizi asema ibilisi ampanda. Sasa ampanda ataka kumgong'onda nani mwingine kama si sisi? Ebu mshike bwana, mpeleke huko selo.
We bwana mdogo kipala mtelezo, hebu nielekeze vizuri mie nielewe ni kitu gani hasa kilichofanya mpigane na babayo? Yote sababu ya mchumba afande. Yaani uwezi amini, nilimfumania baba yangu kwenye shingolumu ya demu wangu Stella, yuko ndani kabisa, wamejifungia tena usiku wa manane. Hivi unadhani wewe hapo hata ingekuwa wewe ungefanyeje? Pole bwana mdogo, si hatuna namna nyingine ya kukusaidia. Tumepewa oda ya kwenda kukamata mhalifu alopiga mtu na tumetekeleza. Sasa tutakutia selo, baba yako atakapotoka kuja kukuombea msamaha tutakuachia. Nilikwambia mimi mama, yule binti atampeleka pabaya mtoto wako. Haya, mwanao sasa hivi kakamatwa, yupo kituo cha polisi. Mwanangu mimi Shemtoi. Kwani una mtoto mwingine zaidi ya Shemtoi? Nazungumzia mtoto wako Shemtoi, kipenzi chako, kakamatwa usiku wa kuamkia leo. Hapa ninavyokwambia sasa hivi yuko kituo cha polisi, yuko rumande. Waido. Owe. Owe. Kelele za nini sasa? Kafanya nini mwanangu? Ni kitu gani ambacho kimefanya wamkamate? Habari nilizopata mimi ni kwamba Shemtoi amemfumania yule mwanamke, ile takataka yake ile. Kaifumania na libabu likubwa tu na umri wake umeenda. Ndo akaanza kulipiga lile libabu na kuliumiza vibaya mno. Yaani kalipiga kiasi cha kutoa nya, ndipo alipokamatwa. Ina maana sababu ya kukamatwa kwa mwanao ni kwamba amepiga mtu aliyemfumania na hawala. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nilimwambia mimi, na huo ni mwanzo tu.
Ndo kumekucha hivyo. Yatakuja mengi hapa kede kede, mengine tutashindwa kuyabeba. Tufanye mpango basi mama, tukamwekee dhamana. Tumwekee dhamana yeye, tunamuogopa. Ana alimasi kwenye kishundu, hana msaada wowote kwenye familia, hajawahi kuchangia hata kitunguu. Mshenzi mkubwa yule, hasikilizi ya wakubwa. Mtoto gani asiyekuwa na adabu? Siwezi kupoteza muda wangu, kupoteza pesa zangu kwenda kumwekea dhamana. Mama, mtoto akiunyea mkono usiukate, unauosha. Ni mtoto wako yule, hana msaada mwingine wa pekee zaidi yako. Mimi nitachukua pesa zangu za kwenye vikoba na wewe uchanganye kidogo, twende tukamwekee dhamana atoke. Nampenda mimi mwanao, sitaki ateseke. Wewe si unamtaka, si unampenda, nenda kamwekee dhamana atoke. Lakini mimi pesa yangu haitoki. Sina pesa ya kidada ya kwenda kumwekea dhamana mtoto ambaye hataki kusikiliza anachoambiwa. Yule nilishamuasa kuhusu yule mwanamke aachane naye, lakini hakutaka kunisikiliza. Sina pesa ya kuchezea. Akae huko ndani ajifunze kwamba anachoambiwa na mzazi akitekeleze, akisikilize. Mshenzi mkubwa yule, acha akae kule aione ya mwana.
Ila kipiga hapa tena. We mdele tangu ani? Ina maana unisikia au dharau? We tangu ani we kandele?
Lugha gongana. Jamani, sikuelewi baba yangu, ongea Kiswahili. Unasema
Yaani mimi najisahau, nahisi kama nipo kijijini kwetu vile kumbe niko mjini. Yaani inamaanisha hivi, binti unaitwa nani jina lako? Wewe ni nani hapa?
hewa. Hapo sasa nimekuelewa. Mimi naitwa Dr. Martha.
Dr. Martha. Ina maana hapa ni hospitali. Nimefikaje hapa? Maana mimi ninachokumbuka ni kwamba jana usiku nimefumaniwa, lakini sikumbuki nimefikafikaje hapa. Nani kanileta?
Uliletwa usiku wa kuamkia leo na gari ya wagonjwa ukiwa maututi, umelegea lege lege, hujielewi. Kiufupi ni kwamba ulizilai. Unaonekana ulipigwa kipigo kitakatifu. Sijui tuseme ulipigwa, kwa sababu mtu aliyepigwa lazima atakuwa na vidonda, ameumia, lakini wewe hukuumia popote pale. Kilichoonekana ni nya tu, kinyesi mwili mzima. Unaonekana ulikula kiminyo cha kutosha. Yaani huyo aliyekupiga ni gwiji kweli, anajua kupiga mtu bila kumtia kidonda. Ulipigwa lakini hujatoka kidonda wala nini, ni nya tupu. I say, huyo aliyekupiga anajua kupiga kwa kweli.
Ko kaungani membwanga yule. Alitaka nimalize kabisa. Kipigo gani hicho cha ajabu? Mtu anapigwa hana kidonda mahali popote pale, lakini nya mwili mzima. Kweli nimeamini mjini hakuna cha bure. Hakuna cha bure mjini. Nimesugusa. Siji kujaribu tena. Binti, mimi naomba uniruhusu niondoke kwa sababu nahisi afya yangu iko vizuri. Niondoke kabisa huku mjini. Nirudi zangu kijijini.
Hapana, sijapewa maelekezo hayo baba, samahani. Kwa sababu hapa kwanza unatibiwa na serikali, na maelekezo niliyopewa ni kwamba ukipona, ukiwa sawa, afya yako imetengemaa, unatakiwa kufika kituo cha polisi, kwa sababu yule kijana aliyekupiga ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko kituoni. Kwa hiyo lazima ufike pale ili kesi ikaanzie pale. Kwa nini amekupiga, na kama kuna malipo anatakiwa kukulipa, akulipe.
Aliyenipiga mimi ni mtoto wangu wa kumzaa. Bakari, ambaye huku mjini wanamuita Shemtoi. Ndiye aliyenipiga. Sasa atanilipa nini yule marupunga? Namjua, naijua familia yake vizuri. Hawezi kunilipa chochote Shemtoi, wamtoe tu wamwachie.
Basi sasa, lakini swala la kufika kituo cha polisi lipo pale pale, kwa sababu yule kijana hawawezi kumwachia pale bila wewe kufika. Lazima wewe ufike ukawaeleze kwamba huyu ni mtoto wangu, kama unamsamehe basi utamsamehe, watamwachia.
Okay, nielekeze kilipo kituo cha polisi niende.
Dogo password hapa nakinukisha hadi huku kituo cha polisi, sina wasiwasi. Sikia, sikia. Ibilisi alinipanda cha ningefanya nini? Stella alinipanda cha ningefanya nini? Kilijikuta najitetea sababu anakanga kiunoni. Ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa.
Toba rasuli.
Ile mimba mashaki afande nimesingiziwa.
Toba rasuli. We Kwicho, hiki kituo cha polisi au disco?
Afande nilegezee kamba ili niweze kukupanga afande.
Kituo cha polisi kimegeuzwa kuwa disco, si ndio?
Yote sababu ya mtewa.
Mie mwenyewe ndo nashangaa afande, yule bwana redio kaingia nayo vipi?
Kamtaka mjomba Nchumali.
Mbona wakati anaingia hapa mikono tumemfunga nyuma?
Ai. Kamtaka mjomba Nchumali.
Tumemfunga nyuma. Redio aliifyatika wapi?
Kamtekenya. Kamtaka mjomba Nchumali. Kamtekenya.
La, kituo cha polisi chageuka disco vumbi.
Ai mama.
Disco vumbi.
Kwicho, tutashusha vyeo na kuonekana ni watu wa ajabu kweli kweli kwenye kituo hichi cha polisi, kama mtu mzembe kama huyo twamchekea chekea.
Kamtaka mjomba Nchumali. Ai. Kamtaka mjomba Nchumali.
Huyo atatufanya sie tufukuzwe kazi.
Kamtaka mjomba Nchumali. Kamtekenya.
La, hatujafukuzwa, vyeo hatuna.
Ai mama. Kamtekenya. Mjomba Nchumali.
Nenda kamwambia azime huo mziki mara moja.
Kamtekenya. Kamtekenya. Ai uko na bwabwaja.
Nenda.
Dogo Password hapa nakinukisha hadi huku kituo cha polisi. Sina wasiwasi.
Nchumali, kamtekenya, kamteka mjomba Nchumali, kamtekenya, ai mama, kamtekenya, mjomba Nchumali, kamtekenya, kamtekenya.
Weye. Weye.
Nani?
Nazungumza na weye bwana mdogo, zima mziki huo. Hebu zima mziki huo. Nani kakuruhusu ingie na redio hapa selo?